Wa fi sahihaini, na kutoka katika vitabu viwili Sahih Muslim, Sahih Bukhari na Sahih Muslim, min hadithi Itban radhiyallahu anhu, kutokana na hadithi ya Itban Allah radhi naye, ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa mtume moja kwa moja, rehema za Allah zimeendea na pia yeye kasema mtume, fa inna Allaha, hakika ya Allah, qad harrama ala an-nari, ameuharamisha kabisa Mwenyezi Mungu moto, ameuharamisha moto usimle nani, ameuharamisha moto usimfike nani. Man qala, moto huo usimfike yule ambaye atasema la ilaha illa Allah, hakuna afaye kuabudiwa ibada ya kweli isipokuwa ni Allahu. Anasema hayo mtu yabtaghi bidhalika, anatafuta kwa kupitia la ilaha illa Allah hiyo wajha Allahi, uso Mwenyezi Mungu huko siku ya Kiyama. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi amesimulia al-Imam Bukhari na Imam Muslim. Wa qala azza wa jalla, na Allah kasema muhbitan li a'mali ahli shirki, hali ya kuporomoshia mbali matendo ya watu ambao huku wanamwabudia Mwenyezi Mungu lakini bado wanao wengine pembeni, ambao huita hao ni watu washirikina. Amesemaje kuambia wao? Anasema inna Allaha, hakika ya Allah, la yaghfiru, hatoi nafasi ya msamaha, hatoi Mwenyezi Mungu huruma yake kwa nani? An yushraka bihi, kwa yoyote yule ambaye atamshirikisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakuwa hasamehe kabisa, hasamehe. An yushraka bihi, kushirikisha Mwenyezi Mungu hakubali. Wa yaghfiru, na anasamehe Mwenyezi Mungu huyo, ma duna dhalika, madhambi ambayo anafutilia mbali, madhambi ambayo duna shirki, yasiokuwa ushirikina, liman yashau, kwa amtakaye Mwenyezi Mungu anamsamehe. Na pahala hapa wasije watu wakapakamata wakaona basi kwa kuwa Mwenyezi Mungu amesema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hasamehe kushirikishwa na anasamehe kinyume na ushirikina, basi mimi kwa dhambi ya ushirikina tu hapo nitaponyoka mimi, siingii kabisa. Lakini mengine kwa kuwa nasamehe basi nitaganda huku kwenye mengine. Hapo ndo atakuwa anajitongea zaidi, anamdharau kabisa Mwenyezi Mungu zaidi. Wengine sehemu kama hizi ndo hutumia nafasi wakasema kwamba peponi au siku ya kiyama kutakuwa na nafasi za upendeleo, na mimi ninatega hiyo nafasi ambayo ya upendeleo. Haswali, haingii msikitini, yeye hafanyi ibada, anasubiri kuna nafasi za upendeleo. Kama tunavyoona leo viongozi wetu wanaweza wakawateua watu, pengine labda ameondoka duniani mwakilishi fulani, basi kiongozi anachukua jukumu la kumteua mmoja awe mwakilishi. Hiyo inakuwa ni nafasi ya upendeleo. Basi na wengine hutega kwamba kutakuwa na nafasi za upendeleo siku ya kiyama, hilo ondoa. Nafasi za upendeleo zitakuweko kwa kutekeleza majukumu aliyokukabidhi Mola wako. Tayib. Waman yushrik billahi, akiendelea Mwenyezi Mungu katika mazungumzo hayo anasema, na yoyote atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu faqad iftara ithman adhima, huyu kwa hakika amezua kosa kubwa, amelichimbua kosa kubwa mno alilomkera Mola wake. Wal mahabbatu lihadhihi alkalimati alazima, na katika masharti mengine kulipenda neno hili lilokuwa kubwa mno, allati, neno kubwa ambalo qamat biha samawatu, ndo ukaona mbingu saba zimesimama kwa kupitia neno hili.
Wabusitatil ardu, na ardhi ndo zikatandikwa, biha, kwa sababu ya neno hilo. Falmahabbatu, kupenda, kulipenda neno hili, alazimatu, neno lilokuwa kubwa, kalimati la ilaha illa Allah, ambalo ni la ilaha illa Allah, walima dallat alayhi, na kwa yale ambayo yamejulishwa na neno hilo, walima qtadathu, na yale ambayo yaloamuliwa na tamko hilo lazima uyapende. Kinyume na hivyo utakuwa unatonga maji kwenye pakacha, utakuwa unatonga maji kwenye chujio, utakuwa unatwanga maji kwenye kinu. Ni kwamba utakayepata maharibiko ni wewe mwenyewe. Wa huwa ashatu sabi, na kulipenda neno hilo ni katika masharti ya sita, ni katika sharti la sita, shatu almahabbati, sharti la kuipenda tamko hilo. Almahabbatu lihadhihi alkalimati, kulipenda neno hili, alazimati, neno lilokuwa kubwa, walima dallat alayhi, na yale ambayo yamejulishwa na tamko hilo, waqtadathu, na yaliyoamuliwa na tamko hilo yatakuwa yapende. Fayuhibbu llaha, anatakiwa mtu ampende Allah, wa yuhibbu rasulallahi, na ampende mjumbe Mwenyezi Mungu, wa yuqaddimu mahabbata la ilaha illa Allah, na atangulize mapenzi ya kulipenda la ilaha illa Allah ala kulli mahabbatin, juu ya kila mapenzi yatakiwa atangulize kwanza mapenzi yanayoamuliwa na tamko hilo kabisa. Pengine wazazi wako wanakulazimisha, ahali yako anaumwa, nenda pahala fulani ukampeleke hali yako, halafu kama huna kitu, mimi nakupa 100,000 hii, tafuta mbuzi mmoja wende angalau ukawaone wataalamu. Unakataa kata kata kabisa, hata kama umelazimishwa na wazazi wako, kwa sababu unaipenda la ilaha illa Allah. Wa in jahadaka, hata kama kakulazimisha wazazi hao, ala an tushirika bi ma laysa laka bihi ilmu, katika ujua kwamba unshirikishe mimi Mola wako katika mambo ambayo huna utaalamu nayo, fala tuti'huma, usikubali. Kwa nini usiwakubali? Kwa sababu min shuruti hadhihi alkalima, miongoni mwa masharti ya la ilaha illa Allah almahabbatu, ni kulipenda neno hilo. Fayajibu alaihi, ni wajibu juu yake mtu an yuhibba Allah, kumpenda Mola wake aliye mtukufu, wa yuhibba rasulahu, na ampende mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wayambaghi lahu, na inatakikana kwa kila Muislamu an yuqaddima mahabbata la ilaha, atangulize mapenzi ya neno la ilaha, akate kabisa, hakuna na mimi nakataa, hakuna afaaye kuabudiwa kwa haki ya ibada illa Allah, isipokuwa huyo. Ala kulli mahabbatin, ndiyo ya mapenzi yote kabisa. Hata kama ahali yako anakuzuia usende darasani, mwambie mimi ila hilo haliwi. Unataka kunisababisha niingie motoni eh? Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, Mwenyezi Mungu amesema hakika baadhi ya wake zenu na baadhi ya watoto zenu aduwwan lakum, ni maadui zenu, fahdharuhum, tahadharini nao. Kwa hivyo anatanguliza hata mapenzi ya mke hapo hayana nafasi, na mapenzi ya mzazi hayana nafasi. An yuqaddima mahabbata, atangulize mapenzi ya la ilaha illa Allah ala kulli mahabbatin, juu ya kila mapenzi aweke nyuma, atangulize mapenzi ya la ilaha illa Allah.